Afisa habari wa Singida Fountain Gate Hussein Masanza ameongea na waandishi wa habari, lakini kubwa walitaka ajibu kuhusiana na story kwamba wenyewe wanafungwa na Yanga kwa sababu ni tawi la Yanga au ni combine au ni Yanga B. Imekuwa maneno mengi. Wanaichukuliaje hii? Na nadhani nini kimepelekea wenyewe kuwa wanaitwa Yanga B?
Rufaa ya kesi itaenda kusikilizwa Singida katika mzunguko wa pili tutakapokutana nao katika uwanja wa CCM Liti. Na huenda, na hii nasema wazi, hii ikawa ndo mechi ya mwisho kwa Yanga kuifunga Singida. Sababu tayari tumeshajua kucheza mechi dhidi ya Yanga. Kumbuka mara ya mwisho tulikuja Mkapa tulikula 4. Si ndio? Lakini safari hii wachezaji wamepambana, tumeweza kuzuia mashambulizi mengi sana ya hatari. Kazi kubwa amefanya Morris kipindi cha pili, lakini alikadhalika kijana wetu mdogo golikipa wetu Ibrahim Parapanda amefanya kazi nzuri sana. Lakini ndio hivyo, yale makosa madogo madogo ya kiufundi makocha anaenda kuyafanyia kazi kwa ajili ya kufanya vizuri katika michezo inayofuata.
Je, inawauma wanapowaita Yanga B?
Inauma ndio, kwa sababu unaitwa jina ambalo halipendezi, halileti taswira nzuri, na si kweli kwamba sisi ni Yanga B. Sisi ni Singida Fountain Gate, ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, haishirikiani na timu yoyote. Ni kosa kikanuni kushirikiana hata hivyo. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanakera, lakini ndo mashabiki wanazungumza hisia zao, hatuwezi kuwazuia. Timu yetu ni ya kidemokrasia, mtu anaweza akasema chochote, lakini dawa nzuri ya kuweza kufuta mambo kama haya si kukasirika, ni kuhakikisha siku moja Singida inaifunga Yanga ili watu wafurahi, waone kama kumbe inawezekana kuifunga Yanga. Kwa hiyo ni jina ambalo linatupa changamoto hata sisi pia, linafanya kazi kubwa ifanyike kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi dhidi ya Yanga, na tutapata siku moja. Ipo siku tutapata.
Masanza, unadhani kwa nini mnahusishwa na hicho kwamba nyie ni Yanga B?
Tumemwona goalkeeper
Ni kwa sababu tunafungwa na Yanga, mechi nyingi ambazo tunacheza na Yanga tunapoteza, kwa hiyo watu wanafikiri ni rahisi sisi kucheza na Yanga tukapoteza. Lakini si kwamba si kwa sababu nyingine yoyote. Siku tukifunga Yanga utaona kabisa hilo jina linafutika lenyewe automatically.
tulipata kuona goalkeeper namba 1 akipata matatizo uwanjani na akitoka, labda mpata nafasi ya kuongea na kocha wa magolikipa, labda nini amekupa goalkeeper wake alipata shida gani?
Bado mapema sana mpaka enda kaangaliwe, na nafikiri madaktari wetu watatoa taarifa kuhusiana na hali. Tunamwombea isiwe injury kubwa sana, kwa sababu tunatamani aweze kucheza mechi nyingi. Bado ligi ni ndefu, kuna mechi nyingi za kucheza, kwa hiyo tunataka kila mchezaji awe katika hali njema.